Wa Upendo TV ni kukaribishe sana popote pale ulipo, karibu katika Women's Forum. Ni kipindi ambacho kinakupa wasaa na muda mzuri wa kusikia mengi sana ambayo yako katika jamii yetu, familia zetu, lakini pia hata katika ustawi wetu. Na yote hayo tunayaweka hapa tukijadili kama mada yale ambayo tunaona kabisa kwamba ni changamoto, basi tunayapatia majibu kutoka kwa wadau wa eneo husika, lakini pia wataalamu mbalimbali ambao wanakuja hapa kuzungumza kuhusiana na hizo mada ambazo tunaziweka mezani. Women's Forum ni ya watu wote, ingawa mhusika mkuu ni mwanamke, amepewa jukwaa hili ili apate fursa ya kuzungumza yale yanayomhusu mwanamke, lakini pia familia yake na jamii kwa ujumla. Nikukaribishe sana. Mimi ni Angel Samuel na hapa studio kwa siku ya leo ninaye mrembo hapo unayemuona anaitwa Petronila Masi. Huyu kitaaluma yeye ni mfamasia, na mada ambayo tutaizungumza kwa siku ya leo ni mwanamke na afya, msingi wa maendeleo. Mwanamke na afya, msingi wa maendeleo. Huyu mwanamke huwezi kumtenganisha na afya pale ambapo unataka kuona maendeleo ya kiuchumi, jamii pamoja na familia yake. Kwa hiyo tunazungumzia hilo leo. Karibu sana, lakini kabla hatujaingia ndani, wacha moja kwa moja tuwapishe wadhamini wetu watuhabarishe.
Habari za saizi, kwa majina naitwa Daniel K. Kombe. Kampuni yetu ina product nyingi, ina product mbalimbali, ina shower gel za kuogea, ina sulfur kwa ajili ya mbao wako, lakini pia ina steaming, lakini pia bila kusahau ina conditioner na ina shampoo. Bidhaa zetu unaweza kuzipata Msimbazi Center kwenye duka la Perfect Cosmetics.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Tumaini Rashidi Sefu. Nilikuwa na changamoto sana ya uso, uso wangu uliharibika sana na mafuta makali, nilijaa chunusi, nilikuwa nani mimi mwenyewe najichukia, ile nimetumia body cream ya Miku Cocoa Butter, nimekuwa soft, nimependeza, nimekuwa na muonekano mzuri of course kama unavyoniona.
Habari zenu wasusi wenzangu, mimi naitwa Conchas Saroni. Wateja wangu wanakuja na ushuhuda mwingi kwa kweli. Ni mwaka wa 5 sijailetewa kasoro ya hii brand. Kuna watu wanalalamika nywele yangu inakuwa brown, mara inakakacha. Hii ndo dawa yake, hii ndo solution. Shine and Lovely nilichowapendea kitu kingine, ukiwa unambodrei nywele haikatiki. Wanasema bodrei nywele inakuwa nyepesi, inakuwaje? Jamani, tumia hii hapa. Hii ni conditioner. Jamani, wameweza tena.
Naam, hao ni wadhamini wetu na kama ambavyo umesikia kutoka kwao, usipitwe. Hizi bidhaa zipo kwa ajili yako wewe na familia yako, na uzuri wa bidhaa hizi zimetengenezwa na malighafi asilia kabisa, hazina kemikali. Kwa hiyo kama ni lotion mnatumia familia nzima, mafuta kama ni shower gel mnaogea familia nzima, baba, mama na mtoto. Kwa hiyo hizi ni bidhaa salama kabisa kwa familia yako, hazina kemikali, haziwezi kukubadilisha chochote na labda kukuchubua ngozi yako. Hapana, ukizitumia basi ujue kabisa unatumia kinga ya ngozi yako kuondokana na changamoto za vipere na miwasho ya namna yoyote, hata katika ngozi yako ya kichwa, kwa maana ya nywele, ngozi yako ya nywele inakuwa safi na salama. Kwa hiyo zinapatikana kama ulivyosikia katika maduka yote ya vipodozi hapa nchini Tanzania, na maduka haya mangi pia haya ambayo yanauzwa bidhaa mbalimbali, wengine wanachanganya na bidhaa hizo, utazipata supermarket zote Tanzania nzima utazipata, lakini namba za simu ambazo zimetajwa basi utazitumia hizo kuwasiliana na Miku Investment. Karibu sana katika Women's Forum. Petronila, nikukaribishe sana hapa studio zetu. Habari za majukumu?
Asante sana. Salama.
Habari za uliniambia wewe unatoka katika NGO yako inaitwa Pesa Heshima Mjini.
Ndio. Heshima Mjini. Ndio.
Habari za Pesa Heshima Mjini?
Ni njema.
Baadaye nitakuuliza kidogo kwa nini Pesa Heshima Mjini, utaniambia hapo baadaye, lakini kwa sasa si vibaya mimi nimekufahamisha kwa majina yako tu kwa ufupi, lakini mtazamaji atataka kujua kwamba imekuwaje mfamasia huyu mpaka akaingia kwenye NGO akaiita Pesa Heshima Mjini. Kwa ufupi sana, hebu tukufahamu.
Wow, kwanza Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Kwa majina naitwa Petronila Masi, mimi taaluma yangu ni mfamasia.
Mimi nilikuwa siamini katika ajira, cha kwanza. Nilichokuwa naamini, nilikuwa naamini cha kwanza kabisa nilikuwa naamini katika biashara au kujiajiri. Nilikuwa naangalia nyumba za wafanyabiashara zikoje, magari ya wafanyabiashara yakoje, na magari ya waajiriwa na hata nyumba ya waajiriwa zikoje.
Waajiriwa yakoje?
So nilikaa nikaangalia nikasema mimi nilikuwa mfuatiliaji mzuri sana wa historia za watu wa nyuma kabisa. Mtu ambaye alikuwa anani-inspire sana alikuwa ni marehemu Mzee Kimei. Nilikuwa nikiangalia alikuwa historia yake, alisema cha kwanza kabisa alianza kutengeneza
Huyu ambaye aliwahi kuwa mkurugenzi wa CRDB.
No, Mzee Mengi.
Kimei. Mzee Mengi, Reginald Mengi.
Mengi, yes, Mengi.
Okay.
Yes, niliangalia historia yake. Cha kwanza kabisa anasema alianza kutengeneza peni, zile peni za kuandikia. Kwa hiyo nikaa nikaangalia, okay, kumbe angekuwa mwajiriwa asingekuwa na yale maisha aliyokuwa nayo. Lakini nikaa barabarani nilikuwa naangalia magari mazuri yanapita, nikiangalia status ya yule mtu nakuta ni mfanyabiashara, ehe, sio mwajiriwa. Nilikuwa naangalia zile gari za waajiriwa zinavyokuwa, Suzuki, RAV4 zimechoka, nyumba hazieleweki. Kwani nilikuwa na kinale maisha. Japo wazazi wangu waliamini kwamba katika kusoma, mimi nimesoma pharmacy na nimesoma Muhimbili na Mungu alinibariki nikasoma nikamaliza 2019. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia hata wale malecturer wetu maisha waliokuwa nayo, nilikuwa nikiangalia waajiriwa wote, hata kama mtu ana position kubwa kiasi gani, maisha yalikuwa ni maisha mabaya, maisha magumu. Ukiangalia watoto zao, shule wanazosoma, ukikuta mwajiriwa basi ana nyumba nzuri au gari zuri, ukute amechukua allowance, amechukua mkopo. Kwa hiyo ni maisha ambayo mimi mwenyewe nilijiwekea kwenye ubongo na nikasema okay, mchanga gani kwa maisha ya kuajiriwa. Kwa hiyo nilipomaliza, cha kwanza kabisa nilipomaliza tu nikajikuta nimepata ugonjwa wa saratani.
I see.
Yes. Kwa hiyo pale, asante.
Pole sana. Lakini hongera, maana unachosema na tunavyokuona ni tofauti kabisa.
Yes, asante sana.
Ndio.
Kwa hiyo naweza kusema ule ugonjwa nao ndo ulinitoa pale, nikajikuta kumbe ile dream yangu ya kujiajiri ilianzia pale, na baadaye nikawa hivi ambavyo unaniona leo.
Wow, safari ndefu.
Ndio kabisa.
Yaani natamani kujua mengi sana kutoka kwako, lakini leo wacha tumwangalie mwanamke, afya msingi wa maendeleo.
Amina. Wa maendeleo.
Petronila huyu ndiye ambaye amekupatia hayo ambayo kwa ufupi sana huo ni utambulisho wake, lakini yanayo mengi sana. Mimi nje ya kipindi hiki nimepata introduction yake na tumezungumza mengi. Kwa kweli ni dada ambaye ni mtu wa kuthubutu, lakini pia ni mpambanaji hasa. Ukisikia sasa kuna wapambanaji wanawake, Petronila ni mmoja wapo. Kwa hiyo karibu sana, kuna vitu vingi hapa leo utasikia na kujifunza. Petronila, leo tunazungumzia afya ya mwanamke kama msingi wa maendeleo ya uchumi na jamii kwa ujumla.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Lakini huyu mwanamke ambaye tunamzungumzia, ili hiki tunachokizungumza kiishi kwake, lazima apate elimu.
Ni kweli.
Na wakati mwingine kama huyu mwanamke hakuipata hiyo elimu na kwa bahati mbaya akakutana na changamoto za magonjwa haya hasa yasiyoambukiza, yanamdidimiza sana, na familia yake pia hudidimia, kwa sababu ile nguzo ambayo imekuwa ikitegemewa kama mwanamke ambaye tunasema cha kwanza kabisa ni mlezi, lakini pia cha pili yeye ndiye mzalishaji wa kwanza.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa maana ili mtoto huyu alelewe awe productive baadaye awe mzalishaji, lazima apate mama mzalishaji mzuri, kwa maana ya kwamba kumjengea msingi wa kujitambua na mambo kama hayo.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa hebu turudi moja kwa moja. Tukizungumzia jinsi ya kumlinda mwanamke huyu sasa ili asiweze kuingia kwenye hizi changamoto, wewe kama mfamasia ambaye umesoma ufamasia lakini pia umepita katika changamoto hiyo ya saratani, tunamlindaje huyu mwanamke?
Ndio. Kwanza kabisa apewe elimu, na elimu tunayoongelea hapa sio elimu ya darasani, ni elimu ya kijamii ya kawaida. Cha kwanza kabisa mama hale mlo mzuri, mlo kamili. Unaona kama tunavyoongelea mama ni nguzo ya familia. Mama akikosa uchumi uliosimama, tunaongelea kula mboga mboga na matunda kwa wingi. Vyote tunavyoviongea ni vinahitaji pesa. Tunaangalia watu waliokaa mijini na watu waliokaa vijijini. Pia kuna mji ambao mtu yuko kijijini, hakuna kitu kinachomea, hakuna papai, hakuna ndizi, hakuna chungwa, hakuna embe, lakini tunamwambia mama ale mboga mboga kwa wingi pamoja na matunda. Lakini huyu mama pia akiwa na msingi mzuri, mama aweze kujitambua kwenye uchumi, mama auze chochote hata kama anauza kitumbua. Tunaangalia mama wengi sana kwenye familia nyingi wanateseka kwa sababu hawana vipato. Lakini mama akiweza kuzalisha chochote Wanasema kwenye familia mama akiwa hayupo, tunaangalia familia ambazo wamepoteza wazazi wao, kama mama mwenyewe amepotea, mama hayupo, tunaangalia malezi ya wale watoto wako vipi. Wanasema watoto wanalelewa na mkono mmoja, analelewa na mama, hawako kwenye maadili mazuri. Sio kweli, mimi siwezi kukubali. Mimi nimelelewa kwenye malezi ya watoto wazazi wote wawili, lakini nilikuja nikapoteza mama baadaye nilipokuwa mtu mzima. Kwa hiyo niko naangalia kwamba ningepoteza mzazi nikiwa na umri mdogo ningekuwa wapi, si ndio?
Ndio.
Lakini vile vile naangalia huyu mama kama hana kipato chochote. Mama hajitumi, hana chochote. Kuna wale wazazi, kuna wale wanaume wanawaambia wazazi, wanamwambia mwanamke, okay, mimi nimekupenda vile ulivyo, sijapenda kazi yako. Kaa nyumbani nitakufanyia kila kitu. Lakini tunaangalia huyu baba akitokea ametangulia mbele za haki, huyu mama anakuwa kwenye wakati gani? Analea watoto wake katika wakati gani? Tunasema mama wengi, ndio maana mama wengi sasa hivi wanapata msongo wa mawazo. Ukiangalia barabarani, wamama wengine wengi wanatembea wanaongea, si wanaongea kwa kupenda, si wamepata uchizi, si wamepata malaria. Hapana. Huyu ni mama anaangalia msongo wa madeni, msongo wa vikoba, msongo wa marejesho amekuwa ni mengi. Hauwezi kwenda kumwambia leo baba unataka upeleke rejesho hili upeleke. Na wanawake wengi tumeingia kwenye dimbwi la kupata marafiki ambao wanakuhamasisha uende kwenye mikopo. Mwingine anakuambia kuna mkopo bila rejesho, kuna mkopo mahali umetokeza hauna rejesho, hauna rejesho kubwa. Kuna mkopo umetokeza hauna marejesho kabisa. Sio kweli. Kwa hiyo mama, ukipata mtu akuweza kukuelimisha vizuri, kwa nini unaweza kusimama mama bila kuwa na hivyo vitu vidogo vidogo, unaweza ukasimama. Lakini tunapata afya ya akili, afya ya akili nyingi kabisa tunapata tatizo.
Tunapata tatizo la afya ya akili.
Yes, tunapata afya ya akili.
Ndio.
Kwa hiyo mama wengi tumejitengea kwamba mama wengi, kuna wakati mwingine unakaa na mama anakuambia maisha hayawezi kwenda bila kuwa na mikopo, bila kuwa na kausha damu, kuwa sijui bila kuwa na nini, lakini sio kweli. Ndio.
Sawa. Umegusia vitu muhimu sana na kwenye uchumi, maana yake kwenye uzalishaji mali tunasikia tu wajasiriamali wengine wakisema kwamba unaweza kufanya biashara bila mtaji, lakini ukweli ni kwamba kama bila mtaji kuna kitu ambacho kiliwekezwa.
Ndio. Ndio. Kuna kitu.
Kwa hiyo tunapotaka kuwekeza kama wanawake, wakati mwingine tu tunaishia kwenye mikopo ambayo ndio hiyo ina majina mengi, kausha damu, vikoba kama hivyo na vitu vingine ambavyo vinakupeleka puta sana.
Na pia
Sasa ili kumlinda huyu mwanamke tunafanya nini katika hilo?
Yes, ili kumlinda mwanamke kwanza apate unajua mimi ni Kogo motivation sana na wanawake wanaokuwa kiuchumi. Mimi huwa napenda sana kufuatilia wanawake ambao wanaweza. Kwanza mimi huwa ni mtu ambaye napenda kumuona mwanamke nini anafanya. Hata nikiingia kwa mitandao ya kijamii napenda kuangalia fursa za wanawake wengi waliofanikiwa wamefanya nini.
Ndio.
Unajua wanasema kuna biashara zingine unaweza kufanya za mtaji mdogo kabisa wa kawaida, wa kawaida. Tunaangalia hata watu wasusi wanaanza na mitaji midogo sana. Mwingine anaanza na rasta 2, rasta 3. Anaanza kusuka barazani, baadaye anaanza kukua kwenye uchumi mpaka anafika pale kwa alipokuwa anataka. Lakini vile vile huwa mimi nasema kwa mfano ukikuta kuna mradi baba ameweka, baba anakuambia naenda site. Niko kwenye site yangu, hawezi kusema site yetu kwa sababu ya nini? What are you bring to the table kama mwanamke? Kitu gani unaweka kwenye Yes, hujachangia.
Hujachangia.
Ndio maana unakuta labda baba akishapotea, yani baba akianza kutangulia, mama anapata changamoto kwenye mirathi. Kwa hiyo mama, huwa mimi nasema hivi siku zote daima, mwanamke jitume, mwanamke jipata, yani pata ule muda wa kujifunza kwa watu wanawake waliofanikiwa. Siamini kama kuna mwanamke aliyofanikiwa, labda sasa hivi, baadaye nitakuja kuongelea nini maana pesa heshima mjini. Siamini kwamba kama mama uko Dar es Salaam, kama uko Dar es Salaam na unanitizama, unatamani kujua nini maana pesa heshima mjini, wapi nilipotoka, wapi Mungu alikonipeleka na wapi Mungu alikonifikisha, naweza nikaacha kukwambia. Lakini wanawake wengi tumechukulia kila fursa ni utapeli, tumepata imagination. Kwa nini hatuwezi kufanikiwa? Kwa sababu tunataka kusikiliza noise, kelele za watu nje. Anakuambia okay, unamuona fulani anaendesha gari nzuri. Okay, kwa mfano leo nimekuja na Cruiser milioni 250.
Asante.
Yes. Ni gari ambayo ikipita mwanamke anadima, mwingine anakuambia huyu atakuwa na mwanaume, huyu atakuwa ameongwa, huyu no. Tumeweka imagination kwamba hakuna mwanamke anaweza Yes, bila kuwezeshwa.
Anaweza kupata vya kwake.
Mwingine anapita labda anaona nyumba nzuri ambayo nyumba ni ya mwanamke, anakuambia nyumba ya mwanamke, nyuma ya mafanikio kuna kitu fulani.
Kajengewa.
Unanielewa? Kwa vile tumejiwekea imagination kama wewe huwezi, yuko mwanamke anaweza. Kwa mfano mimi najichukulia mimi, napenda sasa kujiongelea mimi.
Sawa.
Kuna wakati najisahau hata kujipaka mafuta. Kuna wakati najisahau hata kutengeneza kucha.
Ndiyo.
Sio kwa kupenda, ni kwa sababu naona nimelemewa na mzigo mkubwa. Can you imagine sasa nina mtoto ambaye ameenda kusoma Canada urubani, ameondoka mwaka huu.
Hongera sana.
Asante, ameondoka Januari. Naangalia ile ada ya urubani ni shilingi ngapi? Nikijiangalia mimi ni mkono mmoja. Kwa hiyo leo nikitokea nimekufa, sina kazi, hakuna mtu akuweza kunisaidia kusomesha ule mtoto.
Na hakuna akiba ya kumsaidia kuendelea.
Na hakuna. Sijui unanielewa. Kwa hiyo ninapambana, ikute nauza mayai nitauza, kama wanawake wengine wanauza manyoya ya kuku nitauza, kama watu watauza utumbo wa kuku nitauza.
Sawa.
Cha msingi sivunji kanuni na sheria ya nchi yangu, si ndio?
Yeah, ndio.
Lakini kuna mwanamke ukimwambia toka, ungana na wanawake wenzio, anakuambia mimi siwezi, mume wangu hataki, mume wangu akiniona itakuwaje, mume wangu nini, yani anakuambia mimi naogopa, wataniona, watasemaje. Yani ni rahisi kujionea huruma wewe, wakiniona kina nani? Na hakuna fedhea mbaya kama kuomba, na hakuna fedhea mbaya zaidi kama kunyimwa, na hakuna fedhea mbaya zaidi kama kuchekwa, kwa sababu unakuwa ni ombaomba, unakuwa ni matola. Kwa sababu ya nini? Unasema natamani kukaa kwenye nyumba nzuri. Hakuna mtu anaweza kuja nyumbani kwako akakwambia baba fulani ameweka zulia zuri, baba fulani ameleta pazia zuri. Sifa nzuri pale ndani inajengwa kwa mama, lakini watu watasema baba fulani amepeleka watoto shule nzuri, kwa sababu vinaonekana vile vikubwa vyote wanaume ndo wanavifanya, na sisi vile vidogo vidogo ambavyo havina akili ndo sisi tunavifanya. Kumbe una uwezo na wewe ukafanya kitu, hata kama ukafuga kuku, hata kama ni kuku wawili, kuku watatu, ukauza vimayai, lakini na ukachangia kitu chochote cha pale katika familia. Kama ni tofali, baba akaleta tofali, ukaleta simenti. Baba akaleta bati, ukaleta nondo. Automatic wanasema hivi, ukaleta 50, baba akaleta 100, mkaungana itakuwa ni 150.
Ndio.
Mtakuwa mmepiga step moja kwenda step nyingine. Lakini kuna mama hapo wako anatizama, anakwambia yani dada anaongea tu kwa vile hajaolewa, kwa vile yeye si no, kwa sababu hujaamua kuamsha akili yako. Wanasema hivi, wanasema vile ulivyo wewe ndivyo marafiki zako walivyo. Haiwezekani, mimi nasema kila siku Wakristo mnanitizama, haiwezekani ukawa na Roho Mtakatifu na ukafa maskini. Ukawa na yaani Roho Mtakatifu anatusaidia kutuongoza kwenye vitu vizuri, na Roho Mtakatifu hakai kwa maskini. Nakwambia ukweli. Unajua sometimes tunawapa mizigo wachungaji wanaotuombea kila siku.
Ndiyo, ndiyo.
Unasema mchungaji, naomba uniombee, kuna mapepo. Hakuna pepo, hakuna pepo anaingia kwa tajiri. Nakwambia ukweli. Kanisani tunaanguka mapepo wengi. Ni watu tuna mikopo, tunakumbuka Jumanne tuna marejesho. Tunakumbuka Jumamosi tuna vikoba. Si juma ngapi naangalia sina pesa. Pepo lazima aamke tu automatic. Lakini Roho Mtakatifu kamwambia, tunaangalia Malaki 3:10, anakuambia leta zaka kamili. Unamletea nini zaka? Zaka yake unampa nini? Kwa sababu chochote unachokilinda, mali yako unalinda kwa sadaka. Na sadaka nzuri ile sadaka ya kuumiza. Na sadaka ya kuumiza inatoka wapi? Usipofanya kazi kabisa.
Ni ngumu kuipata.
Asante.
Petronila amenichekesha jamani, pepo hakai kwa tajiri.
Kabisa.
Lakini hayo sasa ni ya Petronila. Yeye huyu sio mtheolojia, kwa hiyo wachungaji mtuwie radhi. Hapa tunazungumzia kama wanawake na uchapaji kazi.
Amin.
Amezungumza mengi sana, kutamani kuthubutu, lakini pia kuto kujihurumia na kufanya kazi kwa bidii. Hayo tu yanaweza kukupa msingi mkubwa sana, na unaweza kuanza na kidogo sana, sio lazima ukimbilie mikopo ya watu wakati wewe nyumbani shilingi 20,000 huikosi, shilingi 50,000 hukosi. Anzia na hiyo 50 yako, halafu utakapopiga hatua unaweza kwenda kukopa kwa ajili ya kuongeza, ili usiingie kwenye kausha damu ambazo zitakuletea magonjwa yasiyoambukiza. Hapa mada yetu kubwa ni magonjwa yasiyoambukiza ambayo ndio yanamtesa huyu mwanamke na jamii pia, na akiyapata haya, wakati mwingine akianza kudhoofika, basi hawezi kufanya kazi.
Ni kweli. Mwanamke.
Wewe umepita katika gumu, lakini Mungu amekusaidia, bado unapambana na kijana wako, sijui ni binti yako yuko Canada sasa anasoma, na wewe ndio unayelipa ada.
Ni kweli. Ni kijana. Yes, ndio. Ni kweli.
Ukimwambia mtu kwamba ilikuwa kuwaje, huo ni ushuhuda tosha, watu wataokoka na watamfuata Yesu na kufanya kazi kwa bidii na watajazwa Roho Mtakatifu.
Kabisa.
Lakini hebu turudi hapa kama mfamasia, hebu tutajie haya magonjwa yasiyoambukiza ni yapi?
Ndio. Yes, ni kama sukari, ni kama pressure, ni kama hiyo saratani ambayo nimeiongelea hapa, ni kama sickle cell. Yes. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wengi sana wanavipitia, na huyu mama akishakuwa sasa na madeni mengi, lazima atapata sukari kwa ajili ya stress. Lazima atapata pressure. Pressure na sukari hawa ni ndugu mmoja, wanafatana, wako hapo. Lakini mama akishapata sukari iko juu au pressure iko juu, lazima atapata stroke. Kwa sababu mafuta yanakuwa ni mengi sana, cholesterol inakuwa very high, Kwenye mishipa, oxygen inashindwa kuzunguka vizuri kutoa damu kwenye moyo kusupply kwenye ubongo. Kwa hiyo automatic tunamwongelea mama huyu aweze kuondokana na hivi vitu, kwanza awe na msingi mzuri wa kipato. Yaani nataka nikwambie utakula healthy, utakula healthy, lakini vile vile utakuwa unajua kujipima afya yako. Utakapojiona kuna utofauti tu kidogo, utajua ule nini, utajua kufanya. Unajua watu wengi tumejiwekea kwamba okay, kula nyama nyekundu au kula mapilau, kula mabiriani ndo tunakuwa tuna afya.
Ndiyo.
Lakini tukiona wale watu wanakula healthy, anakula mchemsho wake mzuri, anakula kuku wake wa kienyeji, yuko sawa, mchemsho anaona kama ni mtu ambaye hasikuwa na akili, hana uwezo. Si ndio? Lakini huyu mama akishakuwa yuko vizuri, kwanza atajifunza hata ulaji. Unajua ukishakuwa na hela utajifunza kwenda kwenye hizo hoteli kubwa, utajua kushika uma na kisu na shikwaje. Lakini ukiwa uwezi, jamani, wa mama, kama mama ananitizama, jamani, mama ni yani kuwa na cha kwako, cha kwako ambacho ulizwi na mtu. Jamani ni kizuri sana. Utajiamulia leo nile nini? Leo niondoke na gari gani? Leo nivae. Yani wacha nikuambie, tafuta cha kwako mwanamke mwenzangu. Haya magonjwa yasiyoambukiza hutayasikia. Kwa hiyo utakuwa kazi yako ni kuwapa watu wengine ushauri.
Kabisa.
Ndio.
Haya bwana, magonjwa yasiyoambukiza haya wakati mwingine tu ni kukosa kipato, uchumi, maana stress zikianza hapo, pressure imekuja na mambo mengine yanazaliwa. Lakini tukifanya kazi kwa bidii, haya magonjwa hayatatubabaisha, na hata kama yakija hayatatupiga sana, kwa sababu si tuna namna ya kujitibu, namna ya kula. Maanake wanasema kula vizuri pia kwataka pesa.
Ni kweli.
Ehe, vitu tunavyo hapa Tanzania, lakini lazima uwe na fedha ya kuvinunua. Wakati tunaendelea hapa na Petronila, tumezungumza na kuyataja baadhi ya hayo magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanaweza kuwa changamoto kwa afya ya mwanamke na kumfanya asiwe mzalishaji. Lakini Petronila, kwa ufupi sana, wewe ulipita, lakini kwa ufupi sana, najua hiyo tutaitafutia muda. Umetoka tokaje katika hilo? Maana huu mwezi huu ni wa pili, na siku nafikiri wiki iliyopita tu tuliadhimisha siku ya saratani duniani.
Ndio.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Na natamani tusikie kidogo ushuhuda, ilikuwaje?
Yes, mimi niligundulika na saratani ya ziwa 2016. 2016. Wakati mimi nimeanza kwanza, ziwa langu la kushoto lilianza kuvimba na kupoteza nuru na kuwa na uvimbe mgumu sana. Kuna mwanamke sasa hivi ananitizama, pengine na ndugu yake ana uvimbe kwenye titi. Huwa mimi nasemaga chochote kinawezekana, usikubali kupaniki. Kwanza mimi nilienda nikapima, nakumbuka kipindi hicho nilikuwa niko KCMC, nilikuwa Arusha, nikaenda KCMC nikapima. Nilipogundulika na saratani stage 1, kwangu mimi haikuwa ni shock kwa sababu niliona kama ni ugonjwa ambao unatembea kwenye familia yangu, kwa sababu upande wa mamangu alikuwa na saratani sana. Kwa sababu nimepoteza sister zangu wawili hapo mbele na nimepoteza mamu kwa ajili ya hiyo tatizo. Kwa hiyo mimi sikuwa na shock, yes. Wenzangu waliniambia, oh, na utaenda kama alivyokufa kina fulani, lakini mimi nilisema wao wana majina yao na mimi na jina langu, sitakufa kwa damu ya Yesu.
Amen.
Kwa hiyo nilijaribu, nikaandikiwa kuja kufanya mionzi na chemo Ocean Road. Nilikuja nikaanza chemo na mionzi 2017. Nilianza chemo na mionzi na nikamaliza ile session yangu, lakini cha ajabu ilirudi tena 2019 upya kwenye maziwa yote mawili. Kwa hiyo nataka nikwambie, ni emotion ambayo sitamani kuikumbuka kwa sababu nilipoteza confidence, nilikuwa mimi ni wa kutembea ninao.
Kwa ufupi tu,
Yani kwa sababu nywele zote ziliondoka, ulimi ulikuwa ni mweusi, kucha zilitoka. Yani ni kipindi ambacho unakosa hata rafiki. Unajua kuna vitu vingine sitaki kuongea hapa kwenye kamera kwa sababu kuna watu wengine watakuwa wanaogopa, au pengine kuna watu wameona wa hivyo. Kuna mwingine sasa hivi anamuona mwenzake nywele zimenyonyoka, kucha hana, ngozi imekuwa ni nyeusi, ulimi umekuwa ni mweusi, hauwezi jua anapitia madhara gani au anapitia, yani huwa anapitia changamoto gani. Ni kipindi ambacho unapoteza marafiki, ni kipindi ambacho hata kama ni mwanafunzi, kumbuka mimi nimemaliza 2019, nimesoma miaka 4 hapo Muhimbili. Kwa hiyo ni kipindi ambacho hata wanafunzi wenzio wanakutenga, wanajua labda umeathirika. Ni kipindi ambacho yani sijui nikwambie nini. Kwanza kama unavyojua huo ugonjwa ukiingia kwenye familia ni ugonjwa wanasema ni ugonjwa filisi, utajikuta unatoa a lot of money.
Ndio.
Yes, namshukuru Mungu nilipata malaika wangu ambao alinionyesha hizo dawa ambazo leo hii ndo nimekuwa mimi ni chachu wa kwenda kutoa kwa wale watu.
Okay.
Yes. Ambazo zile dawa mimi zimenisaidia mpaka leo na kesho mimi ni cancer survivor. Na namshukuru Mungu sasa nimerudisha furaha.
Na nimekuwa nina wa challenge wanawake wengine au wanaume, au nikikutana na mtu mwenye changamoto huwa ninajaribu kumencourage, najaribu kumpa usia, najaribu kumpa moyo kwamba unawezekana na wewe ukarudi ukaishi na ukapona.
Ukapona. Kwa sababu matibabu yapo.
Yes, kupata saratani ya sehemu yoyote, na pengine kuna mwanaume ana saratani ya prostate hapa ananitizama na amepoteza matumaini, ameshafanyiwa maoperation sana, au mwanamke ananitizama ameshatolewa kizazi, ana kansa ya kizazi au ya koo au ya sehemu yoyote saratani, huwa natamani kukuambia kwamba una uwezo wa kuishi. Nitatoa namba, tutazungumza nyuma ya kamera. Ndio.
Asante sana.
Asante.
Kwa sasa umepona kabisa?
Sasa nimepona na kliniki kwa mwaka naenda mara mbili. Mtu wa saratani nikiongea hivyo ananielewa. Yes, tunakuwa tuna kliniki zetu.
Ndio.
Yes, mimi sasa namshukuru Mungu, sasa kwa mwaka huu naenda kliniki, nimeanza kliniki kwa mwaka mara mbili. Kwa hiyo ni jinsi gani mimi ni mzima na ninakula chochote kile ambacho watu wote wanakula, tofauti na mwanzoni nilikuwa nachagua vyakula, lakini sasa hivi nakula kila kitu.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwa ufupi tu tunamwambia Mtanzania saratani sio kifo.
Ndio. Sio kifo, na usikubali kwa mwana mtu wa saratani hata kama ana stage 4 ukamkatia tamaa. Kuna maisha baya. Unajua Mungu huwa anapitisha jaribu fulani kwa mtu fulani, eh? Kwa jaribu unalolipitia Mungu ameona unastahili na lina mlango wa kutokea. Ninaamini kabisa na wewe kabisa una uwezo wa kuishi na ukatoa testimony na ukawa testimony living kama mimi Petronila ninavyozungumza. Ndio.
Na hii NGO yako ilikuja baada ya wewe kupona?
Yes, baada ya mimi kupona ndo nikafungua hiyo NGO ya Pesa Heshima Mjini, lakini yote inaongelea masuala ya afya na uchumi.
Ndio. Okay.
Ukiwa na afya bora, uchumi utakuja.
Uchumi utakuja.
Lakini kama una afya nzuri, huwezi kutafuta chochote. Hata chochote unachokifanya, kuna mtu anakutizama sasa hivi ana mamilioni ya mapesa kwa akaunti, lakini amelala chini kwa sababu ya afya kudhoofika. Hawezi kufanya chochote. Ndio.
Mtazamaji, Petronila amekupa ushuhuda kwa ufupi. Hatuna nafasi kwenye kipindi hiki, tutamtafuta kwa vipindi vingine vijavyo huko kwa ajili ya kupata ushuhuda zaidi, lakini nilitaka usikie tu kidogo, kwa sababu tunazungumzia afya na mwanamke hapa kama chanzo cha maendeleo na uchumi endelevu katika jamii yake, na nikaona tusikie ameugua miaka ya nyuma huko tangu 2016 lakini amepona.
Sita.
Alivyopona hapo amekuja hapa, niko naye studio, amekuja na drive gari yake mwenyewe ambayo ni ya zaidi ya milioni 100, amenunua kwa pesa ya kazi ya mikono yake. Kumbuka alipita changamoto, akapona, akaingia kazini na sasa anasomesha mtoto wake Canada. Wewe na mimi ni nani tubweteke? Pengine hata changamoto yoyote hujawahi kupitia ya maradhi, lakini maradhi pengine ni ya kawaida, lakini sio maradhi makubwa kama tunavyoweza kusema kitu kama saratani, lakini amepona na anapiga kazi kama kawaida na maendeleo yapo. Kwa hiyo inawezekana. Turudi tena hapa studio. Mtazamaji, tunaendelea na kumbuka kwamba hii ni Women's Forum inaletwa kwako kwa udhamini mkubwa wa Miku Investment, ambao hawa ni watengenezaji wa bidhaa za usafi na urembo. Wako nchini Tanzania na bidhaa hizi zinatumia malighafi asilia, hazina kemikali kabisa, unaweza ukatumia katika familia yako. Na tukizungumzia magonjwa yasiyoambukiza kama saratani, basi ukitumia hizi bidhaa za Miku Investment ambazo ni pamoja na Shine and Lovely, unakuwa salama bila kupata zile changamoto za kemikali ambazo zinaweza kukuletea matatizo ya afya ya ngozi yako, ukapata saratani za ambazo hazikutarajiwa. Kwa hiyo Miku wako kwa ajili ya afya ya ngozi yako, niko na Petronila hapa kwa ajili ya uchumi na kukushauri pia kuhusiana na afya yako. Twende mapumziko tupate ujumbe kutoka kwao Miku Investment. Tukirejea tutakuwa tunaendelea.
Habari za saa hizi, kwa majina naitwa Daniel K. Kombe. Kampuni yetu ina product nyingi, ina product mbalimbali, ina shower gel za kuogea, ina sulfur kwa ajili ya mbawako, lakini pia ina steaming, lakini pia bila kusahau ina conditioner na ina shampoo. Bidhaa zetu unaweza kuzipata Msimbazi Center kwenye duka la Perfect Cosmetics.
Hello Tanzania, kwa majina naitwa Tumaini Rashidi Sefu. Nilikuwa na changamoto sana ya uso, uso wangu uliharibika sana na mafuta makali. Nilikuwa nilijaa chunusi, nilikuwa nani mimi mwenyewe najichukia, ile nimetumia body cream ya Miku Cocoa Butter, nimekuwa soft, nimependeza, nimekuwa na muonekano mzuri of course kama unavyoniona.
Habari zenu wasusi wenzangu, mimi naitwa Queen Charles Saruni. Wateja wangu wanakuja na ushuhuda mwingi kwa kweli. Ni mwaka wa 5 sijailetewa kasoro ya hii brand. Kuna watu wanalalamika, nywele yangu inakuwa brown, mara inakakacha. Hii ndo dawa yake, hii ndo solution. Shine and Lovely nilichowapendea kitu kingine.
Ukiwa unambodrei nywele haikatiki. Wanasema bodrei nywele inakuwa nyepesi, inakuwaje? Jamani, tumia hii hapa. Hii ni conditioner. Jamani, wameweza, wameweza tena.
Mtazamaji, hayo yalikuwa ni mapumziko mafupi na ilikuwa ni ujumbe huo mahususi kabisa kutoka Miku Investment Company Limited ambao ni wazalishaji wa bidhaa za usafi na urembo kutoka nchini Tanzania. Na usikose kutumia bidhaa hizi kwa sababu kwanza gharama yake ni rafiki kwa Mtanzania yoyote, na vile vile ni bidhaa ambayo unatumia na familia yako nzima. Yaani hakuna kusema hiki na kificha watoto wasiguse, hazina kemikali yoyote. Petronila, tulipokwenda mapumziko umesisitiza sana na kutupa ushuhuda pia kuhusiana na kufanya kazi kwa bidii, lakini wewe mwenyewe umekuwa shuhuda, maana umeishi humo, umepita kwenye changamoto na Mungu amekusaidia, umepona na unaendelea na majukumu
kabisa.
Kuna haya magonjwa yasiyoambukiza, lakini mengi yanasababishwa na mtindo wa maisha. Unaweza kutuelezea kidogo hapo kama mfamasia, mtindo wa maisha kama upi ambao unaweza kumuingiza hatarini mwanamke na familia yake katika magonjwa haya yasiyoambukiza?
Unajua tunaambiwa tufanye mazoezi, tufanye mazoezi tule vizuri. Unajua mazoezi inategemea na mwenyewe umekula nini. Mwingine anakuambia mimi sina uwezo hata wa kula hayo matunda.
Ndio.
Nifanye mazoezi asubuhi, natakuwa niamke asubuhi mapema kabisa nisukume chapati, nikaange vitumbua, ndo maisha yaende.
Nikimbizane.
Kwa hiyo kutoa kwangu mguu nyumbani ndo mimi nikae vizuri, au ndo kula kwangu. Sasa unafikiri huyu mama utamshauri vipi? Ndo maana narudi pale pale namwambia mwanamke anayenitizama, kuna hiyo siku ya tarehe 22 nitaongea na wanawake wengi sana. Kutakuwa kuna wasemaji wa huo mkutano, kutakuwa watumishi wa Mungu kwenye huo mkutano tarehe 22. Nitaongea na wanawake juu ya kujisimamia kiuchumi. Sio lazima kusukuma chapati ndo maisha yaendelee. Kuna vitu vingine unaweza ukafanya na ukatoka kwenye maisha, ambavyo ni biashara ambazo utaifanya kwa mtaji mdogo sana, kama hata kama ni wa 200,000, wa 100,000, lakini utoke kwenye hayo maisha ili urudi sasa uanze kula healthy, uanze kufanya mazoezi, uanze hata unajua nikwambie kitu, kama Mungu amekubariki una afya bora, kwani usiimbe hata hiyo kwaya? Unajua hata kuimba kwaya ni kufanya mazoezi jamani.
Ni zoezi kabisa, kabisa.
Tena unamwimbia Mungu, unatoa sauti yako, unapaza sauti, huwezi kuzeeka. Lakini sasa watu wengine tunaona mimi sina muda, muda wako bora ulale.
Ndio.
Na unataka ukae vizuri, na unataka Mungu aweze kuondoa shinikizo la damu kwenye maisha yako, aweze kuondoa sukari, aweze kuondoa kansa, watoto wako wasome wawe vizuri darasani.
Ngumu sana.
Ni ngumu. Ndiyo.
Kwa hiyo kikubwa hapo ni mazoezi na namna ya ulaji.
Naam.
Jamani, hakuna namna yoyote ile ambayo unaweza kusema huna muda wa mazoezi.
Ni kweli.
Yaani utoke sehemu moja kwenda nyingine. Sasa kama unapika vitumbua vyako kila siku umekaa chini, ukitoka hapo unajinyoosha umelala, bado unajiletea changamoto ama unajiweka katika hatari pia ya kupata magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo mazoezi ni tiba.
Ni kweli.
Yameshauriwa na mfamasia wetu hapa Petronila Mmasi. Na tunaendelea na Women's Forum mtazamaji, lakini baada ya kuzungumza mengi haya turudi kwenye afya ya uzazi ambayo mwanamke pamoja na uzalishaji mali, lakini yeye ni kiwanda cha kuleta watu duniani.
Ni kweli.
Katika afya hii ya uzazi changamoto inaanzia katika umri mdogo sana, binti mdogo.
Ni kweli.
Hili la saratani pia na lenyewe huwa linatoka mbali.
Ni kweli.
Mwanamke atawezaje kugundua hili mapema kabla ya kuingia kwenye hatari?
Kwanza kabisa wanawake wengi, kuna wale wanawake wameanza kuingia kitu kinaitwa premenopause. Premenopause ni kukoma kwa hedhi kabla wakati. Unakuta binti wa miaka 25 anakuambia sipati hedhi yangu kabisa, au napata kwa mwezi napata mara mbili, au kwa mwaka napata mara tatu, au nimeenda kugundulika nina uvimbe kwenye kizazi, au nina ovarian cyst, zile vimbe maji, au nina shida na changamoto ya UTI zinazojirudia mara kwa mara.
Kwa mara.
Na naona ni kawaida, anakuambia okay, nimegundulika na uvimbe, natakiwa nikafanya operation. Huwa mimi jamani najaribu kuongea kila siku, sijatoka tena huko mbali sana na hicho kitu ninachozungumza. Uvimbe wote unaouona leo ni matokeo ya kupata saratani kesho. Ukifanya operation ya kutoa uvimbe, kuna watu wananitizama, anajua kabisa nilifanya operation nikatoa uvimbe, lakini baada ya muda fulani ule uvimbe ulionekana umerudi. Na ndio maana changamoto sasa hivi ya uzazi imekuwa ni changamoto kubwa sana. Unakuta mama anazaa mtoto mmoja, kumpata wa pili ni changamoto, hapati. Au anakuambia hivi, nikibeba mimba ikifika miezi kadhaa inatoka. Unakuta huyu mama kwenye via vya uzazi ana kitu kinaitwa ovarian cyst au polycystic ovary. Ni vimbe ndogo ndogo ziko kwenye kuta za mji wa mimba, ambapo huyu mama Kila siku ni mtu anakulalamika tumbo linamuuma, anakuambia mimi uchafu mara kwa mara unatoka. Lakini huyu mama hata kama ameingia kwenye menopause kabisa, unaona mwanamke anavyopata premenopause, anaanza kukoma hedhi kabla ya wakati, lakini akifikisha ule umri wa kukoma hedhi sasa miaka 50 kuendelea, sasa ndo pale mama anakuambia hivi, nimegundulika na uvimbe kwenye kizazi. Sasa wanaenda kutoa ule uvimbe akiwa na miaka 50. Sasa ndo tunaanza kudisturb kile kizazi. Tukisha disturb kile kizazi, huyu mama anakuja kuanza kuonekana anaanza kupata period frequency, yani anapata period mfululizo.
Mfululizo.
Lakini huyu mama sasa akiendelea hivi anaonekana ameshapata saratani. Ndio maana saratani sasa hivi haziwezi kuepukika. Mimi nilikuwa najua zamani saratani inapata watu wazima tu, hawapati vijana wadogo. Au saratani labda ni za matiti au kizazi zinawapata nini watu wazima au vijana kuanzia miaka 30 and above. Kumbe sasa hivi inapata hadi watoto wadogo.
Wadogo.
Lakini huyu mwanamke nataka kukuambia leo unanitizama, umeonekana una ovarian cyst, uvimbe wa aina yoyote, mirija imeziba, una UTI zinazojirudia za mara kwa mara. Usikubali mtu achokonoe afya yako ya uzazi hata siku moja, kwa sababu mimi nakaa naangalia pale, hata nilipokuwa nafanya nini, nilikuwa nafanya chemo Ocean Road. Jamani, saratani ukija kumuuliza binti, wewe umepata saratani ya shingo ya kizazi, changamoto ilianzia wapi? Anakuambia mimi nilikuwa na uvimbe nikafanyia operation, nilipotoa tu ndo changamoto ile kuanzia. Au mimi nilionekana na uvimbe.
Na hizi operation ambazo zinafanywa hivyo ni zile ambazo ni holela tu ama zile ambazo zimepitia kwa okay.
Ni zile holela za mtaani. Yes, zile za mtaani. Unajua siku hizi kuna hapana.
Sio zile zilizopitia kwa madaktari bingwa.
Yes, kwa madaktari bingwa unajua magaino wanakufanyia vizuri eh.
Sawa.
Lakini sasa unakuta mwingine anakuambia mimi na kadaktari kangu, ukimwangalia ameenda kufanyia kule uchochoroni. Anakuambia anaepuka gharama, ni gharama.
Okay, sawa.
Lakini gharama unafananisha na nini? Lakini ukumbuke uvimbe wa aina yoyote unatokana na ulaji mbovu wa vyakula. Sasa mtu ndo asubuhi anakula chips, asubuhi anakula mandazi na chapati au sambusa. Mchana atakula chips na soda, anakuambia Coca-Cola ya baridi au Pepsi ya baridi. Jioni anakuambia anakula pizza au baga, ndo analala. Na chakula cha uvimbe ukumbuke ni mafuta na sukari kwa wingi, na homoni zina change. Kwa hiyo unapata kitu kinaitwa hormone imbalance. Na hormone imbalance chanzo chake kabisa au kuzalisha kwake unazalisha mauvimbe kwenye kizazi, ma infection ya mara kwa mara. Na unakuta na pia hata kuna mwanaume hapa ananitizama, ndo ulaji wake, na kesho anataka azalishe watoto kwenye familia, awe baba bora. Atapataje ubaba bora? Ndo tunaisha kupata ma prostate hapa, matezi dume. Na unaambiwa mwanaume anatakiwa ejaculation mara 21 per month, kwa mwezi mmoja aende mara 21.
Hiyo ni nini umetaja?
Ataendaje? Afanye yani aende ejaculation, sielewi kuisema kwa Kiswahili. Ejaculation ni
Yaani ni kipimo ama ni kitu gani hicho?
hapana. Baba kama baba anatakiwa aende akiwa kwenye ndoa yake mara 21.
Aha, yani kufanya tendo la ndoa.
Yes, mara 21 kwa mwezi.
Okay.
Sasa hebu niambie, huyu baba asubuhi anakula chapati, anakula mandazi, anakula sambusa, anakula ngano kwa ujumla. Anakula yani anakuambia asubuhi anakunywa chai ya maziwa fresh nzito.
Kwa hiyo ina maana kama atakuwa hivyo halafu hafanyi hivyo inavyotakiwa, anaweza kujisababishia.
Lazima apate prostate, lazima.
Huko sasa tusiende sana Petronila huko manake kuna maswali mengi, lakini kikubwa tu ni vitu vingi sana ambavyo ulaji ndio chanzo kikubwa.
Kabisa, ndo chanzo cha kila kitu.
Kwa hiyo unakula nini ndugu yangu? Wewe ni kaka unatutazama hapa, linda afya yako ya uzazi. Wewe ni baba, mama, lindeni chakula unachokula kinafanya kazi gani? Yaani kile unachokitia ndani ya tumbo lako manake kinafanya kitakiwa kifanye kazi ili uwe salama. Lakini kama tunarundika tu alafu hakuna kazi ambayo inafanyika, basi inakuwa ni changamoto. Na kazi ni kama famasia alivyozitaja, mimi siwezi kuzirudia tena hizo. Kwa hiyo kama una uwezo huo sawa, lakini leo hii ndugu yangu Eric hujaoa alafu unakulaje? Jitafakari ili tuweze kuweka mambo sawa. Petronila, umezungumza hapo kuhusiana na changamoto hiyo hasa kwenye afya ya uzazi.
Ndio.
Lakini ili sasa kuweze tujue mapema, maana wengine unakuta unaenda kupima unaambiwa hii ni stage ya pili, stage ya tatu ya saratani. Nimekaa hapo sana kwa sababu ni shuhuda, utatusaidia.
Ndio.
Unatakiwa kufanya nini ili kutambua mapema afya yako? Uwe na tabia gani?
Kwanza wamama, kwanza tujijengee tabia ya kupima sana. Ndio maana tunaambiwa hata mahospitalini semina kila siku zinatolewa, tujaribu sana kuwa tunapima afya za vizazi, yani tupime afya kwa ujumla. Wanawake sana saratani za matiti, saratani za vizazi. Uzuri wa pale tukienda Ocean Road, vyote vipimo vyote vinatolewa ni bure, ni bure kabisa, hakuna malipo yoyote. Lakini ukiona kama unaona utakutana na foleni sana, hata mimi hospitalini kwangu natoa pia hivyo vipimo Na uzuri nikijigundua kama tayari tunaweza tukaanza dawa mapema na wewe mwenyewe ukakaa sawa. Hata kama una stage 4, na imani kabisa Mungu wangu kama aliweza kuachia afya yangu na kwako pia ataachia hiyo afya.
Amen, amen.
Ndio.
Jamani, tukatae kifo. Hakuna kifo kabisa kwa mwanamke ambaye umeona hiki kipindi, uanze sasa, changamkia fursa.
Ni kweli.
Na wakati mwingine kwenda kupima afya sio gharama kubwa sana. Kama tunaweza kula kila siku, unakuwa na kibahasha chako pembeni.
Ni kweli.
Hakikisha kwamba unaweka ile pesa inayokutosha kwenda kuchukua bima yako ya afya. Hiyo itakusaidia kwa sababu huwezi kuwa na pesa kila siku ya matibabu. Ili tuwe na tabia ya kupima. Na wakati mwingine pia vipimo kama vya saratani huwa, kwa mfano kama kuna wakati kambi za madaktari zinawekwa katika maeneo tofauti tofauti, nenda kapime afya, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ni bure, hawachukui pesa yoyote. Kwa hiyo wewe sikio lako tu na vyombo vya habari, wapi wanapima afya bure, utakwenda kule utapima afya na itakuwa ndio mwanzo wa kutambua afya yako. Lakini kwa wale ambao tuna uwezo wa kwenda kucheki afya, basi tuwe na tabia, pamoja na ubize tulionao, lakini tuwe na tabia ya kwenda kupima angalau mara moja labda baada ya miezi miwili mitatu, angalau ujue afya yako.
Ni kweli.
Sasa mwaka mzima umekwisha hujakwenda kucheki afya yako hata mara moja, inakuwa sio sawa. Kumbuka mada yetu tunazungumzia afya na mwanamke kwa maendeleo ya jamii, na mwanamke akiwa na afya njema, basi huyu ndio tunayemtarajia kwamba atakuwa mzalishaji bora, lakini pia atakuwa mlezi bora wa familia kwa sababu ana afya njema. Lakini afya yake ikiwa mgogoro, basi huyu mwanamke anakuwa na changamoto kubwa sana. Niko na Petronia Masi hapa, mfamasia, na yeye ni mjasiriamali pia akiwa na NGO inaitwa Pesa Heshima Mjini. Sasa kwa sababu tumefika eneo zuri, hebu tusikie kuhusiana na NGO yako dada.
Amina.
Kwa nini Pesa Heshima Mjini?
Nilikuwa naona kabisa mjini hapa, mi nimezaliwa kijijini huko Arusha.
Sawa.
Nilivyokuja mjini niliona kila mtu yuko busy na mambo yake. Kwa hiyo nikaona kumbe mjini pesa heshima mjini, kwamba ukiwa na pesa hakuna kinachoshindikana. Ukiwa na pesa utafanya chochote. Ukiwa na pesa huwezi kukaa huko mbali vijijini na huko mjini kuna nyumba ziko Masaki, kuna nyumba ziko Upanga, lakini tunakimbilia mbali kwa sababu hatuna nini, hatuna pesa. Kwa hiyo mimi nikajijengea nikasema okay, nitaongelea juu ya pesa heshima mjini kama vijana, lakini kama wanawake. Mwanamke, kuna mwanamke sasa hivi, kuna binti sasa hivi amemaliza form 6 au chuo kikuu, anakwambia nataka Mungu anipe mume mwenye pesa. Tena unamwambia Mungu unatoa sadaka kabisa, wengine wanatoa sadaka. Anakwambia nataka mwanaume mwembamba, mrefu, mwenye mwanya, ana kazi nzuri. Yule anafanya kazi benki. Lakini ukijiangalia we una nini? Na mwanaume yule naye anamuomba Mungu ampe mwanamke mwenye akili, aombi mwanamke mwenye pesa, anaomba mwanamke mwenye akili, kwamba hata nikiacha mezani shilingi 10,000 ana uwezo wa kuizalisha. Lakini kuna mabinti sasa hivi wamekaa, yuko tayari kutengeneza shepu. Yuko tayari kila saa ji makeup, amevaa wigi, yuko tayari attention kwa ajili ya kupata yule mwanaume mwenye kazi nzuri. Lakini mwanamke kumbe yule kaka yuko busy kutafuta Mungu ampe mwanamke mwenye akili, mwenye kuweza kuwa mama wa wale watoto wake atakao kuwa nao, atakaowapata.
Mwenye akili.
Lakini kutambua kwamba mwanamke ukishajijua kwamba hauna lolote, huna chochote, sio kwamba umeshajiandaa tu kwenda kuwa mama, sawa, umejiandaa kwenda kuwa mke wa mtu, lakini kama huna pesa, huna akili ya kutafuta kuzalisha pesa. Unajua mwanaume mwingine anaweza kuambia hivi, okay, nimekupenda my dear, hebu niambie nikikupa sasa hivi milioni 10 utaifanyia nini? Unaweza kumwambia kwanza nitafungua duka la viatu, nitafungua duka la wigi, nitafanya hichi.
Ndio. Ndio.
Anafikiria okay, kumbe hayuko tayari kuwa mama, kwamba unapokuwa tayari kuwa mama it means ukiwa mama umezaa watoto, utaweka labda mradi wa kuku, utauza mayai, kwamba utakuwa una muda uko busy kuangalia wale watoto wake. Kila mwanaume anatamani kupata mwanamke ambaye yuko tayari kuangalia watoto wake. Kwa hiyo kiasi kwamba unaweza kuwa mjasiriamali lakini uko huku unaangalia nini, ukawa mama bora. Nilisikia usemi mmoja wa vijana wanasema ni kupata mwanamke, kutaka kupata mwanamke wa kuoa nesi au kuoa mwalimu. Kwa hiyo utapata mwanamke kwa attention kukaa na watoto.
Na watoto, kutunza familia.
Yes. Lakini natamani kuongea na mwanamke anayetizama. Kama una mwanamke, kuna page yangu Instagram inaitwa Pesa Heshima Mjini. Huwa ninaongea kila siku. Mimi najiangalia nikiwa kama mama, nikiwa kama single mother.
Ndio.
Ninaangalia ile shule mtoto anayesoma pale, anasoma Canada, ni shule ya milioni 350 kwa mwaka.
Nice, Milioni 300
Yes, 350 kwa mwaka. Nikiwa kama mama, nikiwa yes, miaka 5, na atakuwa yuko anafanya internship, ataifanya huko kwa Marekani, na akaa anaangalia na ataenda internship ataifanya miaka 2.
na anasoma hapo miaka 4. Petronila, mpaka sasa umelipa ada kwa miaka mingapi?
Yes, nimelipa miaka 2.
Tayari.
Basi mama, umeweza.
Yes. Na ukumbuke hiyo hela milioni 350 hiyo ni ada tu. Hakuna hujampa mtoto pocket money. Haujamtafutia mahali pa kulala. Kama unavyojua mwanafunzi anapoenda haendi kama alivyo, ataenda na vitu vingi vya thamani kubwa. Sijui unanielewa.
Ndio.
Kwa hiyo hebu niambie.
Kwa hiyo ushalipa milioni 700 na pocket money ukiweka hapo.
Nimelipa, yani hivyo vingine ni siri nyuma ya pazia. Yani kwa kweli natamani kuambia mwanamke, kuna mwanamke sasa hivi amefiwa na mume wake, ni single mother na watoto wawili watatu, anaendelea kuhangaika na mirathi ya mwanaume.
Haya mama.
Badala atafute pesa, anaendelea kuhangaika na ile mirathi. Sawa, lazima ni haki yako, lakini ule wakati unatafuta ile mirathi ya mwanaume, unaendelea kujichosha, unaendelea kujiaibisha kwa ndugu, marafiki, unaendelea kuonyesha machozi. Na ni wakati wa yeye kuendelea kutafuta alternative, nini kinachoendelea kabla sijapata hiyo mirathi. Au kuna binti amezalishwa anahangaika kuendelea kwenda ustawi wa jamii, badala aendelee kutafuta maisha, kwa sababu ule mtoto ni faida yako, sio faida ya yule mtu mwingine kule.
Ndio.
Yani mimi natamani mwanamke aangalie utamu wa kuwa na cha kwake, utamu wa kuwa na cha kwake. Ndio maana hiyo semina tarehe 22 mwezi wa pili, tarehe 22 mwezi wa pili nitafanya posta. Ni semina ambayo itaweka wasemaji, wanenaji watakuwa wanenaji ambao Mungu amewapa kibali, lakini na sisi tutakao kuwepo. Dress code inakuwa ni nguo white na black. Ni siku ambayo muandae, yani andaa moyo wako, hata kama umeajiriwa, umejiajiri, ni mama wa nyumbani, njoo usikilize neno moja ambalo litakalo kuokoa katika nafsi yako.
Sawa.
Ni siku ambayo utaona watu wengi waliofunguka, wamama wengi walioko kwenye ndoa na ambao hawako kwenye ndoa. Ni wamama ambao wanashare experience, amewezaje kusimama kwenye familia yake, umewezaje. Namna kitu kizuri jamani kama kuwa na pesa alafu na ndoa yako. Jamani, nataka nikwambie ni ndoa ambayo utajikuta unanena kwa lugha tu, au na kingine kinacholeta ugomvi mkubwa sana kwenye ndoa nyingi ni umaskini.
Ni umaskini.
Na wakati mwingine sisi wamama tunashindwa kuona ufalme wa mbinguni sana kwa sababu tunanyanyasa ndugu wa mwanaume kutokana na pesa. Unajua ndugu wa mwanaume akija ndani ya nyumba utawalisha maharage mpaka wanaondoka kabisa.
Hiyo nayo mada nyingine.
Yaani nataka nikuambie wanawake wengi, na saa nyingine unaona unakuta umeolewa na mwanaume mwenye watoto Mwanaume akakuletea mtoto wake wa nje, akakuletea ukachanganya na wale watoto wako.
Ndio.
Unakuta unamchukia yule mtoto ule mwanaume bila kuelewa kwamba unapanda dhambi, unapanda laana kwa watoto zako. Wewe wakati wako umeshaisha.
Ndio.
Ili uachie baraka, Mungu aachie baraka kwa watoto zako.
Penda watoto wa mwingine.
Penda wale watoto wa mwingine. Kwa hiyo automatic tunarudi pale pale. Mama ukiwa huna fedha unakuwa una roho mbaya. Mama ukiwa huna fedha, yani unakuwa ni mtu mwenye stress, mwenye sijui nini kabisa. Jamani, mwanamke unanitizama, mabinti mmeanza chuo kikuu na mnasubiri ajira. Usisubiri ajira, nitafute. Kuna page hapo Instagram inaitwa Pesa Heshima Mjini. Itakufungua hapo ulikolala. Itakuonyesha kwamba kuna maisha baada ya kutafuta ajira. Can you imagine umaliza chuo kikuu? Unaambiwa experience ya miaka 5. Ndio kwanza uko fresh from chuo.
Ndio. Unaipata wapi?
Unaitoa wapi? Hata ukiambiwa experience ya miaka 2 unaitoa wapi?
Hakuna.
Zamani ulikuwa ukimaliza, najua mimi nimesoma na hata nilipokuwa nasoma masuala ya afya tuliaminishwa kwamba ukimaliza chuo tutakutana na ajira.
Sawa.
Mimi namshukuru Mungu, nilipomaliza kazi nilipata ajira.
Ndio.
Nilidumu kwenye ajira miezi 8. Kutokana na changamoto yangu ya saratani nilishindwa kuweza kudumu kwenye ile ajira kwa sababu nilikuwa nanyanyapaliwa. Yaani hata ukishika kikombe hivi mtu anakuambia anaona kama unamwambukiza.
Ndio. Mwingine akigusi. I see.
Unanielewa? Na ukumbuke ajira inakupa status. Yaani ajira haiwezi kukupa yale maisha unayotaka. Ajira itakupa status. Unasema niko nafanya kazi Upendo TV. Kwa hiyo watu wanakuamini, wanaona wewe sio mwizi, unaweza kuaminika, unaweza kukopesheka.
Title hiyo. Yeah.
Lakini ukirudi tena kwa wakati mwingine hayupo mwajiriwa yoyote, anashindwa kufanya vibiashara vidogo vidogo. Ndio unakuta mwajiriwa kama wewe madam uko kwenye hii Upendo TV, lakini kwenye gari yako utaweka kipochi, utaweka kitenge, utaweka lipstick, utaweka wanja, utauza kwa wafanyakazi wenzio. Kwa hiyo it means unataka kujaziliza, utapata mafuta hapo, utapata kaela ka asubuhi kwa kumpa mtoto ka pocket money, utapata hela kununua kamboga, hauwezi kutegemea hiyo hela mwisho wa mwezi.
Mwezi.
Kwa hiyo jamani, natamani kuongea wa mama tarehe 22 mwezi wa pili, tarehe 22 mwezi wa pili. Mama umeajiriwa, umejiajiri, mfanya kazi, mama wa nyumbani, una chochote ujue unakoelekea mbele wala nyuma, umeshachoka haya mateso. 2026 sio mwaka tena kusubiria, ni mwaka wa kutoka, ni mwaka wa kujiongeza.
Yeah, okay. Kabisa.
Vijana kwa watu wazima, wa mama na sisi wazee wenzangu, tukutane tarehe 22 Mwezi wa pili.
Haya bwana Petronila anasema na yeye ni mzee. Sasa sijui wazee wenyewe wataandamana, mi sijui. Lakini ukweli ulivyo ni kwamba kitu kama hiki kinapotokea basi ni fursa kwetu sote. Usikose mwanamke, ni wanawake tu, si ndio?
Ni wanawake tu.
Wanaume sio mahali pake.
Hapana, wanaume watakuwa na siku yao. Mimi nataka tu wanawake tarehe 22 mwezi wa pili.
Sawa, tarehe 22 mwezi wa pili, save hiyo tarehe ili uweze kukumbuka. Kutakuwa na kiingilio chochote?
Hapana, ni free, ni bure. Unajua kuna mama anakanga, yani kuna mama mwingine hana hata mbele. Umwambie kuingia 50,000.
Mungu akubariki sana, ni ngumu.
Amina.
Kwa hiyo location ni wapi?
Itakuwa ni Posta, sanamu ya askari. Ukifika tu pale sanamu ya askari, bahati nzuri namba ya simu nitatoa.
Hebu itoe kabisa.
Yes. Namba yangu ya simu ni 0746 0746 75 10 49. 0746 75 10 49. Ndio.
Tutachukua hilo tangazo pia tuliweke katika radio ili uweze mtazamaji uweze kuendelea kukumbuka. Tutakukumbusha, na Petronia yuko tayari kabisa, ameamua kwamba uende bure, lakini tutakutangazia kupitia Upendo FM Radio. Matangazo haya yatakuwa yakiendelea, kwa hiyo utapata fursa ya kukumbushwa. Sasa kazi ni kwako, uende ukajielimishe mambo haya ya kubaki unakopa unaumia, lakini nenda kapate ujanja. Umeambiwa pesa heshima mjini. Ukitoka pale na wewe una kauli mbiu hiyo, maanake tayari unajengea heshima mjini la Tanzania. Petronila, wakati tunamalizia, wito wako kwa mwanamke ambaye anatutazama na familia yake kwa ujumla.
Wito wangu mkubwa kwanza kwa 2026, mama, tusikubali kujibweteka. Tuamshe ubongo.
Ndio.
Hata kama ulivyosema, hata kama unajiona kabisa wewe umeshajitosheleza, njoo ukutane, upate status, upate mwamko wa wanawake wenzio.
Sawa.
Unajua wanawake tunashindwa kujitoa outing. Usifikiri kila mwanamke anajitoa outing anaenda Dubai, anaenda sijui mbugani, ana furaha sana. Wengine wameona kule ndo sehemu anaenda kucheulia ile machungu ya familia yake.
Ndiyo.
Lakini njoo ukutane na wanawake wenzio, njoo muongee kauli mbiu moja. Unajua unakutana na mwanamke mwenzio, muombaji mwenzio, halafu wote mko vizuri kwenye uchumi. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Mnapeana connection na maisha yanaendelea. Mjini hapa ni kupeana connection, zisiwe ni connection za ubaya, zio connection ambazo hazivunji sheria za familia, lakini vile vile na sheria ya nchi vile vile ifanyaje, haivunji. Mnapeana connection, huyu mtoto wako anasoma wapi? Mtoto wangu natamani akasome hapo, hebu wewe umewezaje hapa? Mnapeana connection, mnajikuta wote mnasonga mbele. Japo wanasema adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe. Siamini hicho kitu. Sisi ni Wakristo, tunapendana katika Bwana, na sisi ni watoto wote wa baba mmoja. Karibuni sana.
Asante sana. Nikushukuru sana kwa kutazama kipindi na nikutakie kila laheri. Tarehe 22 tukutane Posta kwa ajili ya semina nzuri kabisa. Kwa niaba ya Eric John, mimi ni Angel Samuel, mtayarishaji na mtangazaji wa kipindi hiki. Tukutane tena wakati mwingine. Asante na kwaheri kwa sasa.